24 aliyefariki hospitalini baada ya ugomvi wa kinyumbani na mpenziwe eneo la Githurai 44 Nairobi inaendelea kuomboleza kifo tata cha mwanao. Wakati wa kutambua mwili wake katika makafani ya City hapa jijini Nairobi, wazazi wake Wangari wamefichua kuwa alidungwa kisu ama visu zaidi ya mara 10 kwenye mguu, mkono wa kushoto na mabavu miongo, na pia vile mgongoni, huku makachero wa kituo cha polisi cha Kasarani wakimzuilia Clinton Mwangi kama mshukiwa mkuu katika kifo cha Wangari. Mwige William alifika nyumbani kwa kina Wangari, kaunti ya Murang'a, ambapo tayari maandalizi ya mazishi yameanza kuandaliwa.
Takriban kilomita 50 kutoka jiji kuu la Nairobi, tunawasili Kirwara, kaunti ya Murang'a, nyumbani kwao Grace Wangari, mwanamke aliyeaga dunia Jumatano katika hospitali ya Kiambu alikopokelewa kupokea matibabu baada ya kuchomwa visu na mpenziwe. Nyumbani kwao biwi la simanzi limetanda, maandalizi ya mazishi yakishika kasi.
Grace amedungwa mara mingi sana, huku miguu amedungwa, sijui ni mara tatu hii side, huku amedungwa hii mkono yenye nilikuwa na imedungwa 4 times.
Tulikuwa tunaona ni kama vile mtu ana atakiwa from behind, si unaona? Sasa akianguka anajaribu kupiga the attacker.
Familia ya Wangari mwenye umri wa miaka 24 na ambaye ni mama watoto wawili ilipokea taarifa ya kifo cha binti wao Jumapili mchana. Jumatatu walipiga kambi katika makafani ya City ambapo mwili wake umehifadhiwa ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Hapa familia ikifichua uchungu aliyopitia mwanao kabla kupatana na mauti yake.
Before kudunga dungwa hiyo na kisu, alikuwa amechapwa. Ni vile Grace haezi amka ajitetee. Yes, and I wish anaweza tu amka tu dakika moja.
Kwa sasa polisi wanamshikilia Clinton Mwangi anayehusishwa na kifo cha Wangari kufuatia ombi lililowasilishwa katika mahakama ya Makadara ambapo makachero walipewa siku 14 za kumzuilia Mwangi ili kukamilisha uchunguzi wa kisa hicho.
Justice does not just come. You seek for it. We have to seek for justice for Grace.
Tayari maandalizi ya mazishi ya Grace Wangari yameng'oa nanga kijijini Kirwara, ila familia inalilia haki juu ya kifo cha mwanao. Mwige William, TV47, Kirwara, Gatanga, kaunti ya Murang'a.
Kazi safi Mwige William, na bila shaka tunatumai kuwa haki itatendeka.